E bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu sana one more time and this is Mnazi TV kutoka Geneva of Africa, panaitwa Town kaskazini ndo kwetu, kwetu ndo kaskazini always bana. Niko na my brother right here right now bana, tunapiga naye story kuelekea usiku wa retro tour. Of course imeanzia kule Mwanza ikapigwa Dodoma pale Domtown, ikaenda kule Green City kwa ndugu zetu wa Nyakyusa and right now iko hapa hapa A Town. Niko na mnyama mwenyewe kabisa top in Dodoma, top in Dar, anaitwa TID aka Tidi. Tidi, mambo vipi?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Mungu anasaidia.
Eh bana, umekaa sana Dar es Salaam, kuna joto la kutosha. Umekaa Dodoma, kuna joto la kutosha. Hali ya hewa ya Arusha vipi, ikoje?
Dar es Salaam kuna joto la kutosha, lakini Dodoma kuna baridi kali pia. Usiku inashuka mpaka 14 degrees Celsius, so siwezi kusema ni kuna joto, lakini Arusha it's excellent weather.
Okay.
Ni weather nzuri sana kwangu mimi, baridi baridi hivi nini toka asubuhi. I'm used to it, nimeishi sana Ulaya.
Okay. Kwa hiyo hali ya hewa kidogo wewe inakuruhusu kuendelea kuwa poa.
Yeah, hiyo naishi sana, naishi vizuri sana. I'm so happy to be in such a weather at the moment. Inanipunguzia stress.
Ah, okay. Sawa, umekuja pamoja na timu yako ambayo uko nayo kwa ajili ya maandalizi ya Retro Tour. Eh bana, mimi natamani kufahamu kwanza hivi baada ya ile umetoka Mwanza kaingia pale Dodoma, Mbeya and this time around pia inakuja A Town. Baada ya hapa unahisi inaweza ikawa ni kitu gani kimejengeka hapa Arusha?
Sijajua experience ya mimi kufanya concert Arusha, najua respond yake. Arusha ni mji wa maspenda, ni mji wa kimataifa. Kuna watu tofauti ambao Arusha kama wanapafanya kama ni mji mkubwa sana Afrika. Nikiangalia maandalizi ya show hii kwa viwango ambavyo sisi tunavifanya Mbeya, Dodoma kama Tala Webs pamoja na Arusha hapa, nafikiri ni vitu ambavyo people should expect something bigger kwa experience ambayo tumeipata.
Okay, mi natamani kufahamu by the way, mmejipangaje sasa kuhakikisha bana kule kote ambako umepita. Of course umeshatangulia kusema awali kwenye moja kati ya interviews ambazo umebahatika kuzifanya baada ya kumalizana na Mbeya, ukasema kuna baadhi ya vitu ambavyo havikufanyika Mbeya, ila huku tunakoenda kuvifanya mbele vitafanyika. Mmejipangaje sasa kutupatia burudani A Town?
Kama nilivyosema, nimejipanga kwanza ki maandalizi. Maandalizi ni kila kitu, ndio maana umeona tumekuja mapema mimi na timu nzima ya Tala Webs, mimi nikiwa kama kiongozi wao. Tumeingia mtaani, tunaongea na kila mdau mmoja mmoja, kila mtu meet and greet and invite. Umeelewa? Yule tunakutana naye, yule anayefanya biashara na sisi, anayenunua table, sisi ndo tunapambana naye, sisi ndo tunaruka naye na sisi tutampromote. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz is one of the biggest artist Africa, na sisi tumemshamuhandle kwenye concert ambazo production team yake haija regret, management haija regret, fans wake ambao walikuja hawaja regret. So in that case sisi tumeongeza flavor, tumeongeza ubunifu, tumeongeza equipment. I'm talking about state of the art stage, sound, light screens, kila kitu ambacho tumefanya Mbeya, Dodoma, hapa tumekidouble because this is not just a city, this is another country's neighbor. Hapa ni Kenya. Kwa hiyo Wakenya wengi watakuja kuangalia hizo stages zimefungwa, na nakwambia ukweli kwamba Tala Waves tumeinvest kwenye stage, tumeinvest kwenye sound. Kwa hiyo hapa tutafunga brand new stage, ile ile stage ya milioni 500 ile ndio itafungwa hapa. Kwa hiyo Arusha, this is a revolution and in fact it will be televised.
Okay.
Yeah, exactly.
Eh bana, wewe ni msanii na upo kwenye game zaidi ya miaka 15 sasa hivi tunazungumza. Diamond Platnumz pia the same ni msanii ambaye wote mpo kwenye game moja ya Bongo Flava. Ukiwa unaona Diamond anaenda kwenye konseti zake, ana timu ya watu huku nyuma zaidi kama ya watu 50. Ni kipi kikubwa ambacho wewe unaangalia unasema "Ah, huyu mtu ukoje huyu?"
Mimi kitu ambacho yeye anakifanya ndio kitu ambacho mimi nakiassist. Hiyo ni technical rider ambayo tayari ashatutumia sisi kama Tala Waves. Kumbuka Tala Waves tumefanya kazi na wasanii wengi, lakini sasa hivi tunafanya na number one. Tulishafanya kazi na AY, tumefanya kazi na Fid Q, tumefanya kazi na Barnaba Classic, tumefanya kazi na Mbosso.
Tumefanya kazi na DJ Ali B, tumefanya kazi na Lina, tumefanya kazi na Mwasiti, tumefanya kazi na a whole bunch of Bongo Flava artists, kina Abby Chams, wakina Ruby. Yani tumefanya kazi na package nzima hadi watu wa hip hop wakina Stamina, umenelewa eh? Wote wa hip hop wakina Belle 9, R&B Cats, wengine. Yani sisi tuna experience ya kufanya kazi na wasanii almost wote wakali wa Tanzania.
Okay.
Sasa hivi tunafanya kazi na the best of them best.
Okay.
Kwa hiyo sisi Tala Waves kwa njia moja au nyingine tuna experience ya hizi kazi, lakini right now tuna experience kubwa zaidi. Ukisema watu 40, kumbuka kwamba Diamond ametupa hiyo sisi proposal ya kutayarisha watu 40. Sasa sisi we are used to 40 people. Sasa hivi hata watu 100 tunawaweza, mtoto mdogo.
Okay. Mmejipanga vizuri.
Sio kujipanga tu, hata kukupiga wewe tunaweza. Sogeza mic hiyo.
Kwa nini? Kwa nini mnipige?
Sogeza mic. Kwa nini unanisogeza?
Mimi nimefanya nini?
Ah, basi tu unasogeza sana mic. Hizi za singeli.
Hizi ni mic za Singeli? Hatufanyi interview na watu wa Singeli.
Ndio usisogeze zaidi.
Kwa nini unawachukia watu wa Singeli sana?
Jitahidi. Nawapenda sana.
Kuna kipindi ushai kusema pia bana, ukisikia ukienda kwenye show bana hautakiwi, yani haupendi kuonekana sana kwenye show za Singeli.
Watu wa singeli nawapenda sana. Yaani mimi sometime nawachangamsha, yani wasijisahau, wafanye mambo mazuri, waimbe nyimbo nzuri. Sio kwamba wao ni ambao mic zao hivi, no. A promotion is a promotion, a publicity is a publicity. Nikikuongelea mimi unatoboa.
Okay.
Naona wengine wanaanza kuwa negative. Me, I'm just joking with you guys. There's nothing serious. Nisipowataja nani atawataja? Eh? Nani atawataja nyinyi?
Kina nani?
Wakina nani? Kwa sababu wengine hawapigi deodorant, ukipanda kwenye basi wanapandisha mikono hivi. Nye! Mtaua watu nyinyi. Sogeza mic yako bwana.
Haina shida hii.
When you have a limit.
Okay.
Don't cross the borders. Once you cross the borders, I will be me. And please never find me.
Okay. Tuongelee kidogo hapo mdomoni, nimeona kidogo kuna marekebisho aisee, ni nini hicho?
Kama hujui sikwambii bwana, wewe si mwandishi, unatakiwa una research nini.
Vitu vinatofautiana.
Sio kila kitu nikwambie, wewe inabidi kuna vitu vingine unajua afu ndo nikwambie.
Imechukua gharama gani aisee kuna nini kukuweka hapo mdomoni?
Hii hata nikikwambia haitakusaidia chochote.
Kwa nini?
I don't know why nikwambie. Wewe si ulizia braces zinaanzia pesa ngapi?
Okay. Mi natamani kufahamu kwa wewe tu.
Fanya research na wewe. No, mimi sipendi kukudanganya.
Okay.
Sitaki kudanganya.
Okay.
Siwezi kutaka kudanganya. Wewe fanya research zako.
Oh, yeah. Sawa, tuongelee, of course umewahi kuzungumzia siku mbili tatu hapa kuhusiana na ujio pia wa albamu yako. Albamu yako itatoka baada ya Retro Tour au itatoka hapa hapa katikati kabla ya ratiba za Retro Tour hazijaisha?
Albamu yangu itatoka baada ya Retro Tour.
Okay.
Kwa sababu pia inahitaji maandalizi, arrangement. Maandalizi kama haya anaofanyiwa Diamond ndio maandalizi yatafanywa na Tala Waves ya albamu yangu pamoja na hiyo usiku wangu. Usiku wangu yani kama vile Yanga Day, Simba Day, na mimi na siku yangu yani.
Okay.
Hata rais pia nitamwalika wa nchi hii, Mama Samia Suluhu Hassan.